Sasa bwana, wakati tukiachana na Bi Nusrat, umenielewa?
Sawa, eh?
Waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kati ya wale kundi la G55 wamejiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma.
Mhm.
Sasa mbona unacheka? Alafu mimi sipendi mambo yako ya kucheka. Kwani wewe chama cha Chaumma unakionaje wewe? Niambie. Chama cha Chaumma unakionaje?
Ah, mimi wewe sijatarajia unipe hiyo taarifa.
Okay.
Serious?
Na jana sasa wamekabidhiwa kadi zao.
Hivi uko serious?
Na walivamia mkutano, hao jamaa walikuwa na mkutano wao. Umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo jamaa wakajiunga pale kundi la watu.
Ah.
Na sasa hivi wameveshwa zile nguo za, afu namuona yule mzee, naangalia hapa video.
Eh?
Mzee wa chama cha Ubwabwa mwenyewe. Mzee mvi zake zimetakata.
Hashim Rungwe. Hashim Rungwe.
Hashim Rungwe.
Ah.
Naona anawapokea hapa. Hivi unayemuona ndio yeye, kuna huyu jamaa namfahamu huyu. Jina lake limenitoka kidogo.
Kwa hiyo rasmi wamejiunga na Chaumma.
Hapa hapa. Alafu walivaa nguo nyeupe, dada tu ndo aliwaharibia, alivaa nguo ya maruni. Lakini wote wameingia wamevaa nguo nyeupe, sijui ndo walikuwa wanamaanisha nini.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna ujumbe kwao, sijui.
Hivi ni chaguo sahihi eh? Ah, okay.
Unajua Chaumma hao wanaenda kupotea.
Mm. Afu ndo unaniponza. Nimejua.
Kwani ngoja nikuulize, kwani uruhusiwi kucheka kama unaona kuna vitu vinaenda? Hamna bwana, mimi tu binafsi.
Ah.
Sasa yule alikuwa Coleta Raymond.
Kwa hiyo ngoja.
Sasa hivi ndugu mtangazaji, narudi kwenye kazi yangu ya utangazaji.
Sasa turudi sasa, turudi kwenye
Ngoja kwanza nicheke ya mwisho. Ndugu mtangazaji, turudi kwenye utangazaji.
Yaliyojiri. Sasa turudi. Kwa tujiulize.
Alafu ujue bwana, kuwa mtangazaji alafu wakati unaukoleta ujue nayo nyingine kazi.
Sasa turudi. Sasa turudi. Tujiulize tu.
Hawa wamefurahi. Unajua huku naangalia video.
Sikuulizi wewe, ila tujiulize kwamba je, kwa hawa waliojiunga
Okay. Tujiulize. Yes. Hivi kileo hayuko kwenye ile kundi kweli hapa simuoni?
huenda akawepo ukifuatilia vizuri.
Da, washaveshwa na ma-t-shirt jamani.
Yaani najaribu kujiuliza hapa kwamba je, ni wakati sahihi kwenda huko walikoenda na ni sehemu sahihi wao kwenda?
Hivi Chaumma kwanza ina wabunge wangapi bungeni?
Haina mbunge yote. Sasa kama Chadema ina mbunge mmoja, wewe unazungumzia Chaumma?
Ina wale vivuli, ina wale vivuli.
Achana vivuli.
Wale si walipita.
Mbunge wa kuchaguliwa ni Aida Khenani.
Mbunge
Ni mbunge huyu?
mmoja wa Chaumma.
Mbunge wa jimbo la Nkwasi kama nitakuwa na kumbukumbu.
Lakini alichaguliwa maskini.
Yule ndo amechaguliwa na wananchi, alishinda.
Huyo ni mwamba kabisa huyo.
Yes.
Na wananchi.
Yes.
Huyo mwamba kabisa. Haya basi sawa. Basi hata wale viti maalum.
Sasa wale si hawatambuliki na chama. Chadema haiwatambui.
No, simzungumzii Chadema, Chaumma.
Ah, okay.
Hakuna hata yule maalum, hata kupendelewa.
Hakuna. Ah, no, hamna.
Rais.
Kupendelea gani? Si mtu anatakiwa ashinde ndugu yangu.
Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba hawa jamaa wape.
Ah ah. Wewe usifanye hivyo. Ile mtu jitihada zake.
Hapana, kana nafasi kidogo tu basi.
No.
Basi tu hata mteue.
Hakuna huruma kwenye hilo.
Ngoja nikuulize, ngusubiri kwanza usinikatalie. Kwani si kuna wale kwa jitihada zao, afu kuna wale wa kuchaguliwa na rais? Si umenielewa lakini?